Do you remember the Martha Njoki who was rescued by Mosira from a street? Many people has reacted positive and telling Mosira to continue with that heart. The transformation of Njoki is so, so proud, proud. And some people they have come out. Some want to give her teeth, some shelter, some shoes, some basic needs. So if you have someone somewhere and need something, give him or her with one heart. And Mosira, continue that heart. Bye bye and continue watching my video.
Alafu don't forget, sprinkle some money. If the problem does not go away, put some more money. Ikikataa kuenda, ebu add a little bit of more money. Ikikosa kuenda, niko hakuna shida, iwezi enda. So kasa mimi niko RNG Plaza. Gathe, hii tunauza ngapi? 20? 2300. Martha Njoki, I am so proud of you. The woman you have become, the woman you are becoming. I cannot wait to meet the future you in future. Jeffrey Mosira, may God continue blessing you. Hata kama hujafanya kitu ingine, wale watu umesaidia, especially Martha Njoki, may God keep on blessing you and blessing you again and again. Tunahitaji watu kama Mosira. Tukipata kama hao 100, hii dunia itakuwa paradiso. Niko RNG Plaza. Hizi viatu ni 2300. Kama uko na mtu ana battle depression na kutojipenda na kutojidhamini, muwekelee hii moja uone maisha yake ikibadilika, na itaisha haraka. 2300 ni ngozi. Tuko RNG Plaza, third floor, third floor. Na usisahau customer, if you have a problem, sprinkle some money. Kama haiendi, ongeza pesa kidogo. Ikikosa kwenda haiwezi. 2300 shillings, RNG Plaza, third floor.
Halo, nimekuja kuona baba.
Kumbe ni umaskini tu ilikuwa inatesa wewe na njaa.
Ni maskini Mungu mwenye anajaa.
Eh?
Na kwa sababu umeniinua pale nimefika, najua nitasimama mzuri.
Eh. Eh. Unaona sasa? Sasa ule nduma anataka akuja ongea na mimi nimpatie bibi.
Ni kazi yako hii.
Eh? Hebu nione meno yako.
Ah, sasa kameno walikuwa wanakataka kaende wapi?
Eh. So, huu ni ule msichana wetu mwenye tulitoa kwenye street. Habari yako? Umeamka pole, tumekuamsha mama. Ningetaka nikufanyie nini leo ingekuwa wewe ni mimi? Ningekupatia chance. Uniambie leo nikufanyie kitu. Ni kitu gani unataka nikufanyie?
You smoke shash or local? Foreign. Foreign. Okay.
From my observation, this girl needs special care. She needs to be taken to a rehabilitation center. Na hapo ndio nampeleka aweze kusaidiwa ili atibiwe, aweze kujielewa, kwa sababu vile anaongea ni vitu ambazo hazieleweki. Sometimes anaweza anza kupiga kelele, anarukaruka. So ndio maana tumetaka tuende tumsaidie.
Baba.
Eh?
Na msichana wako nikamuona, mlienda smart.
Nani huyo?
Mmoja ati hataki kuniona.
Nani hataki kuona?
Msichana ingine huko. Nikashindwa.
Hataki kuona wewe venye ni baby smart.
Haya na huyu ananiona.
Na wewe umedunga dera. Sasa nataka uende utengeneze huyo mguu yako.
Asante.
Alafu utibiwe vizuri, tukusaidie kwa sababu vile naona kuna dawa sasa tena nataka uende udungwe ya kutoa na upigwe picha.
Na ile picha mimi sasa hapa.
Hii ni homa, niko na homa hapa.
Mimi sina kwambia kwa sababu ya baridi, kwa sababu yako. Haya, unajua mzungu wangu atupige busta hiyo osu.
Nataka mzungu. Yeah, nataka uende kwa hiyo si yenye unapelekwa.
Unaijua?
Nataka upelekwe ile private.
Oh, unaijua?
Yenye unapelekwa ni ile yenye inataka kukusaidia. Uone venye umeng'ara. So, huu ni ule msichana wetu mwenye tulitoa kwenye street. Unaona vile amebadilika maisha. Leo nataka aende hospitali angaliwe hii mguu na pia aende apande ndege pale kwa International Airport. Umeipanda ndege?
Leo sijaona watoto
Nataka upelekwe mahali ndio usaidiwe. Nataka nikusaidie mama. Nataka nikusaidie.
bado.
Watoto. Hey, leo umedunga. Eh? Hii ni very important. Ken.
Kai. Umenikumbuka.
Hi. How are you? My name is Paul. Martha. Hello.
Hi.
Karibuni.
Mama Shiro.
Hi.
Hi.
What's your name?
My name is Priscilla.
Priscilla.
Yeah, from ICS Technical College.
Okay.
We received a mother here from Geoffrey Mosiria.
Yes.
So before she undertakes transformation, she's addicted. So we needed her to undertake counseling, to be rehabilitated.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After that, we will admit her to school.
Okay.
Yes.
You have mentioned she's addicted. She's addicted to what?
Cigarettes, like all kind of drugs.
Mm-hmm. All kind of drugs.
Yeah.
Jaba.
Yeah.
That is Mogoka.
Yes.
Mogoka. What about weed?
Yeah.
Marijuana?
Yes.
Alcohol?
Mm-hmm.
Chavez?
Yeah.
Unakubali? What about fegi? Cigarette?
Napenda nikiwa muguka weekend.
Kajaba kakishika. Kanashi. Siku hizi mnaita aje? Mnaita gwethe?
Inaitangwa vivi.
Kazoze.
Kazi
You smoke shash or local?
for fallen.
Foreign. Okay. Unafikanga bei? Zinatoka so moja. Umetoka so moja.
Aya.
Najua hizi vitu. Najua hizi vitu sana. So, what's your name?
Philip Gitau Mother.
Mother Gitau.
Martha? Martha Gitau.
Yeah. Oh, Wanjiru.
Wanjiru bibi yake mkubwa ya.
Okay. So you'll be the technical guardian.
Yes.
What's your name?
My name is Priscilla.
For documentation purposes.
Yeah.
Priscilla.
Wanjiku.
Martha, mtaani ni wapi?
Tuseme tu ni hapa, tuseme tu ni kama kwote.
Kwote.
Sahi.
Hauna mahali moja unaishi. You are everywhere.
Yeah.
Are you the Holy Spirit? Huh?
Amen.
Yeah. You cannot be everywhere. You look for a place, you look for her a place after she's being rehabilitated.
Okay, one. Yes.
So the treatment is takes 90 days.
Okay.
Yes. The minimum is 90 days.
90 days. Minimum. Okay.
Yeah.
And when she comes, she'll be.
And there's option for extending. Since she has multiple addictions, you have mentioned weed, mogoka, alcohol, Chavez, cigarettes, and maybe something else.
Uh-huh. Mm-hmm.
We'll do a drug test.
Okay.
It's called a toxicology report.
Okay.
And once we do it, we'll get to know what other drugs she has been abusing. So her stay can be extended more than 90 days, depending on how she responds to treatment.
Okay.
Yeah. But minimum for your awareness is 3 months, 90 days.
That's great. 3 months. Okay, that'll be great.
So we say 90 days with option for extension. Okay. So would you like to see our facility?
Yeah, I would like to see where the place should be staying at.
No problem, we'll do that.
Okay.
So you're the legal guardian.
Mm-hmm.
You'll sign for me. Thank you.
Okay.
Martha, nipigie story.
Labda tu mtu aseme sorry
Aseme sorry.
peke yake.
Sorry juu ya nini?
Sina ingine.
What is your age? Uko na miaka ngapi?
32 tuseme hata ni zaidi kwa sababu 92.
Ulizaliwa 92.
92.
92 to 2025, that is 33.
Yeah.
Uko na simu? What about your referral?
Okay, ICS Technical College is collaborated with Rehab.
Okay.
Rapid.
Mm.
So I wanted to take her to school because we have a program known as Transformation for her to get some technical courses in order ajikuze.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
But sasa due to the addiction and everything, I sat down with ICS Technical College.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They told me that they have an in collaboration with the Rapid Rehabilitation Center of Addiction.
Mm-hmm.
So that's the reason I brought her here to change her life.
Mm-hmm. Mm. All right.
Yeah.
That's a noble thing on ICS and also on you.
Okay.
Yeah. So,
Hapa.
Hapa.
Hapa. Sawa.
So this the no?
And hope it's secure enough yenye si eti nitamwacha and then kesho munipigie simu.
No. It is very secure.
No.
Aha.
Oh, sasa tuko
Eh.
Inyuothe mwĩ gũkũ.
Sawa.
Nĩwaigua?
watoto wangu
Si ndio?
Nini nĩ maroka reke ngwĩre ma nĩũrenda kuona ciana
Si unataka kuona watoto? Ta lazima tuwangojee.
So watoto wataletwa hapa.
ciaku? Rũciũ ndĩroka na
wangu
Eh.
Si ndio?
rũciũ ndĩroka nao.
Mm.
kama juu angemwachanga kidogo.
It's secured enough.
It is very secure. This fence is electric. It is an electric fence.
Lazima tupendane.
Somebody cannot jump over it because you touch it, there's an electric current, it throws you back.
Okay.
Strong enough to warn you, but humble enough not to kill you.
Okay.
Yeah. But the warning will register.
Okay.
So these are also part of our compound.
Uh-huh. Wow. It's nice. Wana nzina nginya TV.
That's also the lounge where they can play games.
Uh-huh. Uh-huh.
They have many games: Monopoly, chess, Scrabble, a lot of board games. This is the TV room and also the classroom.
Uh-huh.
When we study, we study here.
Okay. Wow, it's a nice place.
Yeah, she can put her things here on the wardrobe.
Mm-hmm.
And all the rooms are en suite, meaning they have toilet and bathroom.
Oh,
All of them. Toilet and bathroom inside.
that's great. No, nĩ gũthaka. Martha, taine.
Ndakuona nani
Nona. This for gents ama for ladies?
For ladies,
Dufe, taine dufe, ũrĩa nĩ njega.
ta ciakwa irio nĩ njega no ti ciakwa.
No ta ciaku itiguo?
Asante.
Nini?
Cihanaine.
that is, I cannot take you upstairs because that is where the men sleep.
Yeah.
So that is the ladies' room. Maybe you can see the kitchen.
Okay.
Mata, Njoki, kitchen na kubali here. Sawa.
Mami utashiba.
Kuna kauji kamebaki?
Kwa
Chef.
Ujinga
Simweke moja.
Nitakagonga mzuri sana.
sawa.
Kitu hataki ni njaa.
Njaa
Acha apatiwe uji sasa kwanza.
Mpaka usiku anaamka.
Uh-huh.
Njaa ndio hataki kabisa.
Okay.
kuchoka afai kukosa everything.
Kukosa chakula, si ndio?
Hapo hautakosa.
Hapa Kiroma nao Kiroma utakula.
Hauta.
Sitakimbilia sana kiruma, sitachotwa ni kiruma bado.
Ehe. Ehe.
Nataka kuchoka sana sana.
Okay.
Yeah.
Lakini Kiroma hapa utakula vizuri.
Nini?
Hapa Kiroma nao tuna
Wega.
Kwanga hata unaniletea.
No tũ green tũrĩa tũhuana wega.
Upande ya kunde, spinach, nini nitakuwa mmekujia.
Ne.
Ukitaka.
Tambe ũnyue gacũrũ.
Madam, twende kunywa kauji.
Sawa.
Yes, so that is the brief tour. I hope you like the place.
Yeah, the place is cool, clean. Yeah, I think she'll enjoy.
Okay.
Yeah.
I can see she was really feeling at home.
Yeah, she's really feeling at home. Like, naona sa amekuwa too cool.
Yes. Yeah.
Yeah.
It's good.
For now, I'm good.
Yes.
I'm happy because I've left the girl in good hands.
Very good hands.
And yeah, because the place is welcoming and gorgeous.
And for safety purposes, at night, because their sleeping time is 10:30 on weekdays, and on weekends, I let them watch until 12
Mm-hmm.
Na wanapenda nikikula.
midnight, because weekends there's no class the following day, so they stay up late.
Uh-huh.
But weekdays, because we have class lessons from 9 a.m.
Unajua nini wananingojea sija.
to 4 p.m., With 1 hour break intervals.
Okay, at what time?
We have a menu, a very modern standard menu, done with thorough nutrition checking and dietary.
Okay.
And in that menu, you can see in the morning when they have tea and buttered bread. That is left, for example, Monday, 8 a.m. And then also at, so in 1 week, they eat meat 5 days.
That's
One of the days is white meat.
Yes?
Oh, chicken.
They eat chicken, yes.
Hey.
They eat chicken on Saturday. White meat.
Nakati. Sawa, nyua gacũrũ gaku. Tiguo?
Na gakima ũgũthiĩ kũndugĩra wega nĩ ngũrĩa.
Nĩ kega. Ah, kima ũrareherwo ngima.
Na thamaki.
Ũmũthĩ ũrarĩa nyama.
Ngũrĩa nyama ĩrĩkũ?
Nagoko.
Na imagine.
Ingogo.
Yani ũrarĩa ũmũthĩ ũrarĩa ngima, ngũkũ na ngui.
Na ingogo. Aya, haleluya.
Hey.
Hapo utapiga shughuli.
Hapo.
Upande maua, si ndio?
Hi, my name is Priscilla from ICS Technical College. So it came at a point we went through Mosira's video and saw a certain girl who needed some rehabilitation assistance, and through our transformation program, we decided to take her to rehabilitation center, the Rehabilitation Center of Addiction. After we have taken her to the Rapid Rehabilitation Center of Addiction, she will stay there for 3 months or 6 months, and then after there, she'll report back to ICS Technical College and undertake a technical course or skills that will help her in her life.